Yes, bana, ikiwa masaa kadhaa yamebakia kuelekea katika mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya Kaizer Chiefs dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa FNB huko South Africa. Kuna taarifa mbalimbali juu ya kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza mbele ya Kaizer Chiefs na baadhi ya nyota ambao hawatakuwepo katika mchezo huo, na kocha Didi Gomes da Rosa ameweza kuthibitisha baadhi ya nyota kutoshiriki katika mchezo huo licha ya kusafiri nao, ama wengine wamesalia huku nchini Tanzania na wengine wamesafiri nao kule. Kama tunavyojua, taratibu za mchezo zinaruhusu idadi ya wachezaji 18 ambao wanakaa katika bench pamoja na wale ambao wanaweza kuanza, kwa sababu taratibu zinaruhusu kufanya mabadiliko matano katika mchezo. Kwa hivyo sasa ukiangalia kwenye taarifa za nyota ambao hawatakuwepo moja kwa moja ni Miraji Othman Sheva ambaye yeye ameachwa Dar es Salaam, sambamba Perfect Chikwende ambaye yeye hawezi kushiriki ya mashindano, lakini pia mwingine aliachwa Dar es Salaam ni Said Hamis Ndemla pamoja na Bernard Morison ambaye yeye amekumbana na tatizo na changamoto katika hati zake za kusafiria. Wengine wote walikuwa fiti na wakaweza kuungana na timu kule nchini South Africa. Lakini pamoja na hayo kuna nyota 18 ambao watateuliwa kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha Simba kwenye mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs. Na hapo inaelezwa kwamba kwenye kikosi ambacho mwalimu Didi Gomes da Rosa anacho kwenye makaratasi yake, nyota kama Gadiel Michael Kamagi hawezi kushiriki mchezo wa leo kutokana na kutokuwa fiti kwa asilimia ambazo zinamridhisha mwalimu. Lakini pia nahodha John Raphael Bocco inaelezwa kwamba yuko 50-50, yani nusu ana uwezo wa kushiriki mchezo lakini nusu hawezi kutokana na utimamu wake wa mwili na hali yake ya kiafya. Kwa hiyo hao ni miongoni ambao manyota hawatakuwepo japokuwa wamesafiri na timu na kuelekea kule nchini Afrika Kusini. Lakini nyota wengine ambao pia hawawezi ama uwezekano wao ni mdogo wa kuingia katika kikosi ni Ibrahim Ajib Migomba ambaye yeye pia amesafiri na timu na yuko kule nchini Afrika Kusini, lakini kutokana na nafasi ambazo mwalimu pengine ana opt kuweka kwenye wachezaji wale ambao watawakilisha Simba, nafasi ya Ibrahim Ajib ni ndogo kutokana na jinsi ambavyo mwalimu amekuwa akiteua kikosi chake hivi karibuni. Kwa hivyo inafanya orodha ya wachezaji 7 ambao hawatakuwepo moja kwa moja katika kikosi, au ambao nimekutajia wako Dar es Salaam, na hao watatu ambao wana hatihati kutokana na hali za kiafya na utimamu wa mwili, lakini pia hao wengine ambao tayari wamekwisha onekana kwamba nafasi yao ni finyu katika kucheza game ngumu kama hii mbele ya Kaizer Chiefs. Sasa ukitoa hao nyota 7, kikosi cha Simba kinaweza kuonekanaje, yani predicted lineup? Kwa upande wangu mimi, baada ya kupata taarifa ya nyota hao 7, nafikiri kikosi cha Simba kinaweza kuonekana hivi. Mabadiliko katika eneo la goalkeeping hayatarajiwi kutokana na ubora ambao yuko nao sasa Aishi Salum Manula. Kwa hiyo bila shaka ataendelea kuilinda ile milingoti mitatu na kuzizuia nyavu za Simba siku ya leo zisiweze kuruhusu bao. Upande wa kulia kama ilivyo kawaida, Shomari Salum Kapombe anachukua nafasi hiyo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior upande wa kushoto, beki wa kushoto amen. Lakini pia upande wa kati Sergi Pasco Wawa pamoja na Joash Onyango wameonekana kutengeneza partnership nzuri sana, na katika michezo ya hivi karibuni hasa michezo ya kimataifa wameonekana kucheza vizuri na kuwapa tabu washambuliaji wa timu pinzani, kwani wameruhusu katika hii safu ya ulinzi wameruhusu mabao mawili tu, ikiwa ni katika mchezo dhidi ya AS Vita pamoja na mchezo dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo safu hiyo bila shaka mwalimu Didi Gomes da Rosa hatusita kuwapanga tena Sergi Pasco Wawa pamoja na Joash Onyango. Eneo la midfield limekuwa na changamoto mara baada ya kurejea na kuwa fiti kwa Jonas Gerard Mkude hivi karibuni, na tumeshuhudia Tadeo Lwanga akionekana kutawala vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa, akicheza vizuri sana katika eneo hilo. Lakini wakati pia Mkude anarejea kwenye kikosi, ameonekana na yeye kurejea na ubora mzuri, lakini pia ameonekana kuja kutoa changamoto kwa Tadeo Lwanga. Lakini kitu kizuri ni mwalimu Didi Gomes da Rosa kujaribu kuwatumia wote kwa pamoja kwenye baadhi ya michezo kutokana na aina ya approach ambazo amekuwa akienda nazo kwenye michezo husika. Kwa hivyo eneo la kati hatutashangaa leo kumuona Jonas Gerard Mkude pamoja na Tadeo Lwanga wakicheza kwa pamoja katika eneo la kiungo, lakini mbele yao anaweza akacheza Larry Bwallya kama ilivyo kawaida, na katika ile front three ama wale wachezaji watatu wa mwisho anaweza akawemo Luis Jose Miquissone, Chris Kope Mugalu pamoja na Chama Clatous wakimalizia lile eneo la juu. Kwa hivyo hii ni potential lineup kwa upande wangu mimi ambaye nimeweza kuiangalia kutokana na absentees, wale wachezaji ambao hawapo, na nikaona jinsi gani ambavyo kikosi kinaweza kuonekana katika siku ya leo. Kwa hivyo ukiangalia kwenye lineup hii wachezaji wengi ni regular, wamekuwa wakicheza mara kwa mara, lakini ukitizama pia kiundani, kama endapo kutatokea mabadiliko, ni mabadiliko machache sana. Kama mwalimu labda ataamua kucheza na Tadeo Lwanga pamoja na Erasto Nyoni, ama ataamua kucheza na pamoja na Kope Mugalu akae bench, aanze na Meddie Kagere, ni mabadiliko machache katika lineup hiyo ambayo mimi nimeona inaweza kuanza. Kunaweza kutokea mabadiliko ya mchezaji mmoja au wawili. Kwa hiyo ndio maana nimesema ni potential lineup na ina asilimia kubwa zaidi ya 85 ya kuweza kuanza mbele ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo taarifa zilivyo, na pia hata wanasimba wengi nafikiri ukiwauliza lineup yao watakutajia lineup yenye style hii, ama watabadilisha tu mchezaji mmoja ama wawili kwenye lineup hiyo ya wachezaji 11. Kwa hiyo issue inabakia kuwa ni mwalimu yeye Didi Gomes da Rosa anahitaji nini kutoka kwa nyota hawa. Kuwa na wachezaji, kuwa na mfumo ni kitu kimoja, lakini mfumo ule kufanya kazi ni kitu cha pili. Kwa hiyo nategemea sana maelekezo ya mwalimu na jinsi gani ambavyo Kaizer Chiefs watakuja, na pengine labda anaweza akaja vile ambavyo hakupanga yeye. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo mwalimu ataweza kuswitch na kubadilisha mbinu zake na maelekezo yake akiwemo katikati mwa uwanja. Kwa hiyo ni changamoto hiyo ambayo inaweza ikatokea kwenye mchezo. Mwalimu anaweza akabadilisha game plan, mwalimu anaweza akabadilisha mbinu ambazo alikuwa amepanga kuzitumia na vitu vingine kama hivyo. Lakini so far watu wengi wanatarajia nini? Ukiangalia mapendekezo ya wanasimba kwenye social media nyingi ambazo hivi sasa wana discuss pengine nani aanze, pengine nani apumzike, wengi wanatarajia nini? Wengi wanatarajia kwamba mwalimu aweze kucheza aina ya game ambayo alicheza ugenini dhidi ya AS Vita, lakini pia wengi wanatarajia kuona mwalimu Didi Gomes da Rosa anakuja kucheza mchezo mzuri wa kutoruhusu kufungwa bao lolote. Kwa hiyo ni changamoto hiyo ambayo mwalimu anakabiliana nayo, na pengine anakuwa ameshawaeleza wachezaji na mbinu ambazo anakwenda kuziimplement zinaweza kureflect hivyo. Akipata ushindi wowote ugenini itakuwa ni extra credit, lakini halahala asipate sare ya bila kufungana, kwa sababu isije ikatokea Kaizer Chiefs wakaja Dar es Salaam wakapata bao, mchezo ukaanza kuwa mgumu. Hem, nipe comment yako wewe, una suggest potential lineup katika kikosi cha Simba, nani aweze kuanza, nani akae bench?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.